Hata mimi pia umbali wa sura yako.
Msanii maarufu wa muziki hapa Tanzania, Linah Sanga ameweza kupata joto ya jiwe siku ya leo baada ya kuwekwa kikangoni live kuonja joto ya maswali mbalimbali ya mashabiki wa muziki wake kwa njia ya kuchat moja kwa moja kupitia ukurasa wa Facebook EATV. Kupitia kipengele hiki cha kusisimua kuanzia saa 6 mpaka saa 8 mchana, Linah ameweza kushiriki kamilifu na kufurahia nafasi adimu ya kujua yaliyo moyoni mwa mashabiki wa filamu zake. Baada ya kikango akakutana na E-Newz na kaeleza namna ambavyo alipata joto la kikango.
Maswali mengi sana ambayo nilikuwa mimi mwenyewe najiuliza katika kichwa changu na nilikuwa nahisi watu wengi sana wanajiuliza na nilikuwa nataka niyajibu. Swala kubwa sana ilikuwa kwenye upande wa mavazi na cha pili ilikuwa kwenye upande wa mahusiano yangu mimi na Amini. Yeah, actually yani mahusiano kwa ujumla, ila sana sana Amini kwa sababu ni ex wangu na watu wengi walijua. Yeah, lakini nimeweza kuelezea, nimeweza kuwafafanulia ni jinsi gani ambavyo inakuwa.
Naam, ni www.facebook.com/eatv.tv ndio pale ambapo wapenda burudani wote tunakutana kwa sehemu ya familia hii kubwa. Like ukurasa huu kama bado hujafanya hivyo, na kaa tayari kwa star mwingine mkali zaidi ambaye utaweza kuchat naye live kupitia Kikangoni Live. Njoo Kangwe hapa EATV.
I give it to you, baby. I give it to you, baby. I give it to you, baby.
Na vibaka wanalindwa na irizi za gadi, unapanda mbegu juu ya mbegu eti kisa nyapara.
Msanii wa muziki wa rap hapa Bongo, Nikki wa Pili amesema kuwa kuna umuhimu mkubwa wa Tanzania kutunza amani na utulivu ulionao kutokana na umuhimu wake mkubwa kwa jamii na maendeleo yake. Rapa huyu ambaye ni mtaalamu wa maendeleo ya jamii amesema kuwa kutokana na mifano halisi ya nchi za jirani za DR Congo, Afrika ya Kati na Somalia ambazo wakazi wake wengi wamekumbana na mauaji ya kinyama, kuna haja kubwa ya Tanzania kujifunza na kuishikilia amani yake. Ujumbe huu wa Nikki kuhusiana na amani kwa mashabiki wake unakuja wakati huu ambao ni msimu wa sikukuu pamoja na kufunga mwaka, ambapo ni muhimu sana kujiepusha na matukio ya uvunjifu wa amani na uhalifu ambayo hutokea mara nyingi. Kweli Nikki wa Pili bwana, hata mimi nakubaliana na wewe. Da, nikicheki hizi picha mshikaji wangu, kweli amani ni kitu muhimu.
Unakita kwenye truth wow, siwezi kiss kwenye mbingu na kiss ardhi.
Msanii wa muziki wa kizazi kipya wa Injili hapa Tanzania na mzungumza Peter Banzi amefanikiwa kunyakua tuzo mwanamuziki bora mwaka 2013 iliyotolewa na YOM Project inayoshirikiana na kusambaza habari za Mungu hususani kwa vijana. Tuzo hii imetolewa kwa msanii huyu kutokana na kufanya vizuri katika muziki wa gospel hip hop kwa mwaka 2012, mwaka 2013, na E-Newz tumepata nafasi ya kukutana na Peter Banzi mwenyewe ambaye hapa anaelezea juu ya tuzo hii.
Kwanza niliandikiwa tu barua kwamba unatakiwa uje kwenye tunzo za Yesu Okoa Mitaa ambao kifupi chake ndo naita Yomo. Sasa ilikuwa kama surprise, niliitwa pale nikaperform, nikagonga ngoma moja kwa ushindi wa Kristo. Baada ya hapo nikaitwa jina. Peter Banzi ndo amekuwa mshindi. Ilikuwa ni kwa sababu sijawahi kupata tunzo yoyote katika maisha yangu, alafu ni watumishi wa hali ya juu sana waliokuwa wamenipa ile kitu. Kwa hiyo ilinipa raha sana, nikasema mbingu zimefanya heshima. Kwanza hizi naandaa albamu mbili. Na albamu moja inaitwa Upako Download ambayo soon nitaiachia kuanzia mwezi wa kwanza. Lakini na albamu nyingine mixtape ambayo naifanya hiyo kwa ajili ya kuwagawia watu mtaani bure tu, nagawa huku na huku na mazingira yote tofauti. Hii albamu ambayo nafanya hii mixtape, nimechukua beat za Bongo Flava, yani zile hip hop, kama beat ya Kala Jeremiah ambayo tayari nishaifanyia, afu na beat nyingi kama ile ya Mwana FA na nataka nifanyie vitu kama hivyo.
Hongera sana Peter Banzi. Chezea Peter, Hey, spread the word of God, brother. Hallelujah.
Mutima wange ni wewe, umutima wange ni wewe. Hai, Lina hapa. Usiache kuangalia E-Newz ya EATV. Hala 5.
Yani burudani ambayo unapata hapa East Africa TV, me Dominic Nyalifa, burudani sehemu ya maisha kila siku kama kawaida katika Hala 5. Kuna dogo hapa anasema anaitwa Ezekiel Nyanda wa Makoko Musoma. Na salimia babu Nyanda akiwa kama Mpera Mission, baba yangu mzazi Raphael Nyanda, mogo wangu David akiwa Mwanza, bila kumsema mama yangu mzazi Mnyanyama na watoto wote wa mtaa wa Mwikoko na Hala 5. Thank you. Kuna mtoto anatoa Hala 5 yake hapa anasema nampa hai baba yangu mzazi Musin, mama yangu Adila na dada yangu Munira, bila kumsahau mchumba wangu Amado TMK Wireless kwa wanaume.
Kuna brother wengine anasema, my name is Franklin Platinum from Dar es Salaam. Shout out to my friend Jacqueline Michael Devota in Arusha. Also shout out to all Pugu and Ilboru students. It's EATV. We say hala 5. Chezea nyalifa utakula nyasi. Mpaka ushibe. Kuna mama hapa na baby wake amependeza, ametokelezea ndani ya Hala 5. Anasema ndimi Catherine Kalisto Rio aka Mama Wawili aka Mama Triple J O J3 wa Kongwa Dodoma zangu Hala 5 wagusa wafuatao: mume wake Godfrey Cosmos Mvile, wanangu Jonathan, Joanita and Jovita na dada yao Grace Joshua Albert wa Kongwa, kaka zangu na dada zangu wa Dar es Salaam, Arusha na Moshi. I say wape Hala 5 sana huko. Okay, katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo, let's check it out. It's me Dominic, kama kawaida basi naburudika na ngurumisha na kuzima zi. Usisahau moto ule ule kama wa P Square vile.
Domie wamejazana sana, warudishe kwao. Wanatubana wenyeji East Africa ndo mpango, waambie wabariki. Hala 5.
E-Newz.